Naam, asante. Lakini anasema hivi, kwa nini mtu akifa lazima akamuliwe?
Hakuna ulazima huo, hiyo ya kwako hiyo. Hakuna mahala popote katika mafundisho ya Islamu yanaposema mtu akifa akamuliwe. Sawa na maelezo ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapofariki faradhi yake ni mambo mane: aoshwe, azikwe, aoshwe, avishwe sanda, asaliwe, azikwe. Sasa maneno aliyotumia pale kwamba ni wajibu ala ikhwanihi muslimina an yaghsiluhu wa an yakfinuhu wa an yusallu alaihi wa an yadfinuhu. Sasa neno kafin ndio wanasema kukafini ni kumkamua. Kukafini ni neno la Kiarabu kuvisha. Ile nguo ya kuvisha maiti inaitwa kufi. Kwa hiyo kafin ni kuvisha nguo, hakuna neno kukamua hapo. Kukamua maiti ni taratibu za wapagani wa Misri wa kale, wanaitwa the mummies. Hata katika ukifungua hata kwenye leo hii kama una simu yako ya smartphone, fungua tuandika neno mummies, M U M M I E S, au andika M U M M Y, alafu ukikliki hapo kwenye Google utaona inakuja mummies ni watu gani. Ni watu ambao wakale wa Misri, na mummification ndio ule utaratibu wa kukamua, na walikuwa wanafanyia wale wafalme wao au watu wakubwa wenye fedha, walikuwa wanakamuliwa, wanatolewa ngama zote ndani ili waweze kukaushwa wakae muda mrefu.